A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa nabiyyina Abil Qasim Muhammad wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Jumaa aya ya 8 anasema na kusherehesha vizuri na kutuelezea sisi kama wanadamu, sisi kama viumbe ambao kwamba ni wadhaifu, viumbe ambao kwamba hatuna chochote, hatumiliki chochote, tunategemea kila siku Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe afya, tunategemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe nafasi katika ardhi hii, nafasi ya kesho, nafasi ya kesho kutwa, nafasi ya kila siku, nafasi ya afya, ili tuweze kuendelea na maisha yetu. Maana bila hivyo vitu sisi hatuna chochote katika dunia hii, sisi sio chochote katika dunia hii, wala tusijihisabu kwamba tuko na nasibu ambayo kwamba tulimsaidia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kutengeza ardhi hii. Tukumbuke kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye ambaye kwamba ametupatia japo kanafasi kadogo tu ya kuishi katika ardhi hii na ya kufanya kila kitu ambacho kwamba tunafanya na umri ambao kwamba tunao, ambao kwamba ni mfupi zaidi hata kuliko chochote kile. Kwa hivyo ni sisi tumrudie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala hiyo nafasi aliyotupatia, muda aliyotupa, nyakati aliyotupa, tumshukuru kila wakati. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Jumaa, Bismillahir Rahmanir Rahim, Qul, sema, kumwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, qul, sema, innal mauta alladhi, sema ewe Mtume Muhammad kuambia watu, innal mauta, hakika hayo mauti, alladhi tafirruna minhu, ambayo kwamba mnayoyakimbia, hiyo mauti ambayo kwamba kila wakati mwaitoroka na kila wakati mnajifanya kwamba haitowahi kuwagusa nyinyi. Anasema fa innahu, bila shaka, fa innahu mulaqikum, bila shaka mauti yatakukuteni. Yani pale popote ambapo kwamba mtakapokuwa, mauti itakuwa ni yenye kuwapata. Walau kuntum fi burujin mushayyada, pale popote ambapo kwamba mtakapokuwa mauti itakuwa ni yenye kuwapata. Yani mwisho wako wewe mwanadamu, mwisho wangu, mwisho wako, mwisho wa nani na nani na nani ni mauti. Mauti ndo msemaji kila kitu. Tusikizeni anasema nini Imam Ali. Anasema kwamba an-nafsu tabki ala dunya, yani na hii nafsi ambayo kwamba si tunayo, nafsi ambayo kwamba si tunamiliki, nafsi ambayo kwamba inatushawishi kila wakati, tabki ala dunia, inakuwa ni yenye kulilia dunia, inakuwa ni yenye kutamani kubaki milele katika dunia. Waqad alimat, na hii nafsi tayari ishakuwa ni yenye kujua kwamba, waqad alimat, na ichajua tayari kwamba anna saadata, ya kwamba utukufu, ya kwamba heshima, ya kwamba kufaulu, tarku ma fiha. Waqad alimat anna saadata fiha tark ma fiha, ni kuacha kila kitu ambacho kwamba iko duniani, ni kuacha kila kitu ambacho kwamba inatuhusiana na sisi na kuelekea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, haki ya kumwelekea. Siamaanishi kwamba uache dunia, Simaanishi kwamba uache kutafuta, simaanishi kwamba uache maisha yako ya kawaida, bali shikamana na maisha ya kawaida na ushikane na ile aya ambayo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia fafirru ila Allah, torokeni mkimwelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nendeni kwa Mwenyezi Mungu, yeye ndo kila kitu, yeye ndo mmiliki wa kila kitu. Kwa hivyo ndo maana anasema la dara lilmar'i, hamna nyumba aina yote ile baada hamna nyumba aina yote ile kwa mwanadamu baada almauti yaskunuha, baada ya mauti ambayo kwamba atakuwa ni mwenye kuishi. Mathalan, siku ya leo mwanadamu, wewe wakati uko katika dunia hii, je, ujenge? Je, ununue? Je, ufanye kila kitu? Hiyo kitu ambacho kwamba ulichonunua, je, utakapofariki utakuwa ni mwenye kukipata? Yani utakapoingia kaburini, hiyo nyumba ambayo kwamba umenunua, sijui nini ambayo kwamba umefanya, sijui umefanya ile, umefanya ile, utakapoingia kaburini utakuwa ni mwenye kukutana nayo? Kama ni kasri, kama sijui ni nini, je, utakuwa ni mwenye kukutana nayo? Hakuna vile utakuwa ni mwenye kukutana nayo hata chembe yake, bali utakapoingizwa kaburini ndo nukta yako ya kwanza. Hiyo ni lazima ndugu yangu Muislam, utakuwa ni mwenye kuingia na sanda yako, utakuwa ni mwenye kuingia na mapamba pengine ambayo kwamba utakuwa ni mwenye kuwekewa mapuani, mengine utakuwa ni mwenye kuwekewa sijui wapi mdomoni, mwingine sijui utakuwa umewekewa. Hakuna kitu zaidi ambacho kwamba utazikwa nacho isipokuwa ni sanda tu, vipande vitatu ambayo kwamba utakatiwa, ambayo haiwezi zidi zaidi ya 1500 au 2000 au 3000, ukiongezea kafuri, ukiongezewa, hakuna kitu ambacho kwamba zaidi ya hapo utazikwa nayo, ndugu yangu Muislam, na ndio uhakika wa maisha yetu. Sasa anasema kwamba la dara lilmar'i ba'da almauti yaskuna, hakuna nyumba yote ile ambayo kwamba mwanadamu atakuwa ni mwenye kuishi baada ya mauti, illa allati, isipokuwa ile ambayo kwamba kana qabla almauti baniha yabniha, isipokuwa ni ile ambayo kwamba kabla ya kufariki kwake, isipokuwa ni ile ambayo kwamba kabla ya mwanadamu, mimi, wewe na mwingine, kabla tufariki, ni ile ambayo kwamba tumekuwa wenye kujenga katika dua, katika mema, katika kusaidia, katika kuombea yule, katika kufanya hivi, katika kufanya hivi, pole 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 unajijengea nyumba yako. Kwa hivyo hakuna nyumba ya uhakika. Nyumba ya uhakika ni ile ambayo kwamba unamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, nifanyie hivi. Unamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ewe Mola wangu, kando na maisha ya dunia vile ni ngumu, kando na maisha ya dunia vile inanipatia matatizo, maisha ya dunia iko hivi na hivi na hivi na hivi, ewe Mola wangu, usinisahau kesho siku ya Kiyama. Nafanya hii, namsaidia huyu kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na si eti najitangaza. Nafanya hii kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa ajili ya kupata thawabu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, bali sifanyi kwa ajili ya watu wanione na vitu kama hivyo. Kwa hivyo ndio maana anasema kwamba fa in banaha bi khair, ikiwa atakuwa ni mwenye kujenga ile nyumba kwa khairi, twaba maskanu, maskani yake itakuwa ni nzuri, maskani yake itakuwa ni yenye kumfurahisha, maskani yake itakuwa ni yenye kufurahisha pia mtume wake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wa in banaha bishar, na ikiwa atajenga nyumba yake kwa shari, ikiwa atajenga nyumba yake kwa kutumia yale ambayo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuwa ameharamisha. Wa in banaha bishar khaba baniha, yani yule ambaye kwamba aliyekuwa anajenga nyumba ile atakuwa ni mwenye kuhasirika. Kwa hivyo ndugu yangu Muislam, ni usia wetu kwamba nausia nafsi yangu na nausia nafsi yako na nausia nafsi ya Waislamu wote kwa ujumla. Mandugu zangu, ni wakati munasib, wakati ambao kwamba uko na nafasi ya kutembea, rudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wakati ambao kwamba uko na nafasi ya kufanya vitu fulani, vitu mbili tatu, usimsahau Mola wako Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wakati ambao kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anakupatia kesho yako, anakupatia kesho yako, usimsahau Allah Subhanahu wa Ta'ala. Muombe Mwenyezi Mungu maghfira, muombe Mwenyezi Mungu msamaha.
Keti wewe na Allah subhanahu wa ta'ala, ongea na Mola wako. Yeye ndiye ambaye kwamba anakufahamu vizuri, yeye ndiye ambaye kwamba aliyekuumba, na wewe bado unahitajia Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Hata kama unamiliki nini, unamhitajia Allah subhanahu wa ta'ala. Tuombe Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.